Yo, what's up Tanzania? Hii hapa inaitwa Jubon Online. Naitwa Joseph Julius, wanapenda kuniita Jose the Presenter, na leo katika mishemishe zangu nimetokea kipande cha Sinza hivi pande za Free Nation, ambapo leo nimebahatika kukutana na mdada mrembo ambaye anafanya vizuri kinoma noma katika game ya Bongo Flava Tanzania. Anaitwa Official Nini kutoka pande za Free Nation, ambapo size hapa niko naye napiga naye story nyingi kuhusiana na music pamoja na maisha yake kwa ujumla. Ama vipi? Nini mambo?
Poa.
How do you feel?
Fine.
Umependeza sana mama.
Asante.
Haya mavazi ya kujistiri ni kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au
Mwezi huu. Kwa hiyo lazima ujistiri mtoto wa kike.
unafunga?
Usije ukapita sehemu ukafungulisha watu bure.
Au unafunga?
Siku moja moja.
Siku moja moja kwa nini? Kwa nini sio siku zote?
Unajua mimi ni mtoto wa Kikristo eh? Kwa hiyo hata hizo siku moja moja ninazofunga nasindikiza wenzangu tu, nasindikiza Waislamu, lakini kisheria mimi sasa siruhusi kwanza kufunga. Kwa hiyo najitahidi tu siku moja moja nikipata nafasi, nafunga.
Kwa hiyo mnasindikizana na Nay pia na yeye anafunga hivyo kama unavyofunga.
Sijui mimi sijui kama anafunga au afungi.
Hasa unapofunga futari unakula na nani? Unampikia nani?
Futari napika mwenyewe, nakula mwenyewe.
Kwa hiyo Nay anakula.
Sina anakula kwake jamani.
Anakula kwake, sio mnakula wote.
Mimi siishi naye, kwa hiyo mimi mara nyingi nakuaga niko na business zangu na yeye na business zake, kwa hiyo
Ila mna mpango baadaye labda kuja kuishi na Nay.
kwa nini sasa niishi naye?
Si baby nini tunafahamu hivyo, na hata tumeona post yako wewe umeposti. Kwa nini mnaita baba chanja na mama chanja? Kwa nini imekuja hiyo? Hiyo imetoka wapi?
Baba Chanja na Mama Chanja. Si jina tu kama majina mengine tu ya kawaida.
Maana sina tunavyofahamu ukisema baba chanja na mama chanja ina maana kuna muunganiko hapo wa kimahusiano hasa ya kimapenzi. Kwa nini mnaita baba mama, baba chanja na mama chanja alafu unakataa kwamba sio nani, inakuwaje hapo?
Sidhani kama ni muunganiko wa kimapenzi. Alafu kwa jinsi tulivyoandika, I mean kwa jinsi mimi nilivyopost ile post, it's the same caption ambayo pia yeye aliandika. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nyimbo pia.
Kwa hiyo mnatumianaga macaption.
Don't.
Leo nimekukuta hapa Free Nation peke yako. Na yuko wapi?
Ametoka mara moja.
Alikuwepo around hapa.
Alikuwepo around.
Okay, so mziki wako umekuwa umeenda sana. Ni ngoma yako ya kuifanya, ni ngoma yako ya pili ukiacha Dawa. Hii ni ngoma yako ya pili Kolo ambayo umeifanyia hapa Free Nation. Mapokezi ya ngoma ya kwanza na sasa unaonaje wewe katika upande wako?
Kwanza naweza nikasema kwamba fan base imeongezeka kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Unajua nilivyotoa Niwe Dawa, yes, fan base iliongezeka, lakini naweza nikasema Kolo imenizidi kuniongezea fan base. Watu wamezidi kumjua Nini ni nani, Nini anafanya nini, Nini ana uwezo gani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba fan base imeongezeka kwa asilimia kubwa, support imekuwa kubwa, watu wananisupport kwa kweli, si uongo dhambi, watu wananisupport. Kwa hiyo yeah, mabadiliko yapo, ninasema ni progress imekuwa kubwa, naendelea vizuri. Kwa hiyo all in all namshukuru Mungu, Kolo ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mapokezi makubwa.
Show unapata sasa hivi.
Yeah, although sijaanza bado officially kufanya show. Inshallah I think soon watu watapata kuona Nini anaanza kufanya show, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini hujaanza kufanya show, kwa nini haufanyi show and all that, lakini soon watu wataanza kumuona Nini akifanya show. Yeah.
Ila huwa unaenda na Nay wa Mitego kama show yake ya juma ngapi Morogoro, mlikuwa wote sio?
Hapana.
Au kwenda naye?
Hapana, sikuwa naye.
Kwa nini hataki kutambulisha kwenye stage kwa sababu ni msanii huko katika lebo yake? Kwa nini hataki kwenda na wewe katika shows mbalimbali?
Tunarudi pale pale kwa sababu unajua kitendo cha yeye kunibeba mimi au kunichukua mimi niende naye kwenye shows na kunitambulisha on stage, that means lazima nitaperform. Unajua watu watataka kuona kitu au kusikia kitu kutoka kwangu. Kama nilivyokuambia mimi bado officially sijaanza bado stage performances. Ehe, kwa hiyo muda ukifika wa mimi kuanza kuperform on stage, pia ndo nahisi itakuwa ni muda mwafaka wa yeye kunitambulisha mimi on stage as artist wa hapa Free Nation, kwa sababu kunitambulisha ameshanitambulisha, lakini ya kunitambulisha on stage ni kitu ambacho bado, lakini sijaanza bado kuperform. Kwa hiyo nahisi nikianza kuperform pia itakuwa ni vizuri zaidi akinitambulisha, kwa sababu itapata opportunity pia kuonyesha ya kuwapa kitu mashabiki zangu.
Mipango hiyo ni sio ya muda mrefu sana, ni mipango ambayo iko karibu sio?
Yeah, karibu sana sana.
Unazungumziaje mara kwanza ulikuwa kwa Dark Soul pamoja na wale wakina Haitham ya? Well, this time around umekuja hapa Free Nation. Unaonaje utofauti kati ya Free Nation pamoja na ile kazi ambayo ulikuwa unafanya na akina Dark Soul Charlie kule kwa Mark MJ Records?
Tofauti upo mkubwa kwa sababu unajua nilivyokuwa kule nilikuwa sina uhuru wa kufanya kazi sehemu nyingine tofauti na pale pale studio pale. Kwa hiyo this time I'm free, kama ulivyoona kazi yangu hii mpya Kolo imetoka nje ya studio ya Free Nation. Uzuri mkataba haunikabi wala haunibani mimi kufanya kazi na mtu yoyote ama studio nyingine yoyote tofauti. Pili naweza nikasema kwamba Pia naweza nikasema kwamba this time fan base imeongezeka, watu wamemjua Nini ni nani, Nini anafanya nini. Kwa hiyo pia fan base imeongezeka sana. Pia ninaweza nikasema mziki ambao nauimba sasa hivi ni tofauti na ule ambao nilikuwa naimba kipindi kile. Sasa hivi naimba ule mziki ambao naimba Bongo Flava ile ambayo wabongo wengi, Watanzania wengi wanaifahamu, wameizoea, tofauti na mziki ambao nilikuwa naimba kule.
Yaani mziki ulio kwenye soko.
Yani
Vipi support ya Dax sasa, mfano kama unatoa nyimbo, ushajaribu kumtumia labda cover hivi akaiposti kwenye page yake?
kiukweli hapana, na hiyo inatokana na kwa sababu kwanza sina namba zake. And nakumbuka hata mara mwisho wakati ya kutokea aliyotokea kipindi kile tulikata mawasiliano.
Kwa nini? Yaani ilikuwa situation kiasi gani mpaka mkate mawasiliano? Ni mambo ya kazi tu au kuna vitu vingine vinaendelea?
Ni mambo ya kazi. Sema unajua yeye naona yani kwa upande wake yeye kama alichukulia ile tu, sijui niongee vipi kwa sababu alipanic sana, sijui niseme, lakini
Nasikia mpaka alikuwa anakuzuia kucheki zile DM za watu, akiku-DM nini ana mind mshikaji. Hiyo ndo alikuwa ana manage kila kitu mpaka account yako ya Instagram.
yeah, yeye alikuwa na password zangu za
Kwa hiyo ulivyoachana naye pia ukawa umebadilisha account yako ya Instagram ukawa unatumia account nyingine.
kwa sababu alichukua yeye account yake, kwa sababu ile account unajua mimi at first alinikuta niko na account yangu, lakini baadaye akaenda aka account yangu mimi ilihakiwa.
Ilikuwa hacked.
Yeah, ilikuwa hacked. Akatafuta account nyingine akanikabidhi. Sasa ile account ambayo alinikabidhi ndo nilikuwa nayo mara ya mwisho.
Okay. Kwa this time around ana msanii mwingine anampromote na ngoma yake tayari imeshatoka. Unaonaje sasa kwamba wasanii wa kike kwenda kule, wewe unaweza ukawa unavuta pembeni unawashauri kwamba ni sehemu nzuri au wewe umeshaachana na hizo story?
Uzuri ni kwamba mtu ambaye yuko pale, msanii ambaye yuko signed pale, anajua situation iliyotokea, anatujua hata hivyo alikuwepo, kwa sababu alikuwepo before hata sisi hatujaondoka pale.
Okay.
Kama yeye aliona kwamba it's the right place ya yeye kuwepo pale, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea, alikuwa anaona kila kitu ambacho kinaendelea mpaka sisi tunatoka pale, alikuwepo. Kwa hiyo maybe aliona mapungufu pia na mazuri ambayo yako pale, lakini mpaka ameamua kufanya kazi pale, that means aliona kwamba ni sehemu ambayo inafaa au inastahili yeye kuwepo pale. Kwa hiyo siwezi kumshauri kitu chochote. Mimi ninachomshauri ni kwamba yeye akaze, kama ameamua kufanya mziki afanye mziki, asisikilize maneno ya watu, kwa sababu unajua kuna mambo mengi, mziki una mambo mengi. Kwa hiyo yeye kama ameamua kufanya mziki afanye tu mziki. Hayo mengine
Mwenzako ile Haitham yuko wapi? Maana wewe unaonekana uko Free Nation, yeye yuko wapi?
sijui kwa kweli.
Haufahamu.
Sifahamu.
Au mipango yako hujui.
Sijui.
Kumekuwa na challenge nyingi sana kwenye game ya Bongo Flava Tanzania, hasa kwa watoto wa kike. Kunatokea na vitu vingi sana ili mziki wenu utembee. Wewe unaamini katika kufanya mziki lazima uwe ufanye na kiki, labda kumefanya kitu fulani, labda kama hivyo uko na Nay wa Mitego, labda ni kiki ili wewe usogee mbele?
Hapana, hapana. Kwanza mimi naamini kiki zinalemaza. Nikisema zinalemaza ni kwamba ninamaanisha nini? Kwamba unakuta mtu hafanyi, yani anafanya kazi sawa, anafanya mziki, lakini hafanyi ule mziki unaostahili akitegemea kiki. Anaweza tu akafanya kitu kidogo akaona ni kuna kiki, ngoja nitembee na kiki, kwamba nikifanya tu kiki mziki wangu utaenda, hata kama sio kazi ambayo iko perfect. Kwa mimi naweza nikasema kwamba kiki zinalemaza. Kwa hiyo mimi siamini katika kiki. Mimi naamini katika kazi nzuri, naamini katika mziki mzuri.
Issue kama ilomtokea Nandy na pamoja na Billnass ingekuwa imetokea kwa upande wako wewe na Nay wa Mitego, saa hizi unahisi ungekuwa wapi?
Da, sijui kwa kweli. Sijui kwa sababu sijawahi kuimagine.
Hujawahi kuimagine. Lakini video sio zinavuja.
Zinavujaga video?
Unaweza kukuta siku moja zikavuja hapa ikaa shida.
Vya hapana kwa kweli.
Mambo yakawa hadharani, mambo yakawa hadharani.
Not for me.
Eh?
Not for me.
Okay, it's good. So mipango yako sasa hapa Free Nation ni nini hasa? Utaendelea kuwa lebo au uko signed kwa muda gani?
Siwezi kusema kwamba niko signed kwa muda gani kwa sababu hayo ni makubaliano yangu mimi na wahusika. Lakini nitakuwepo hapa kwa muda, nitafanya kazi zangu hapa kwa muda, na kazi zangu hata kama nisipofanya hapa lakini zitatokea hapa chini ya lebo hii kwa muda mpaka pale tutakapomalizana ama mkataba utakapoisha, watu watajua kwamba mkataba umeisha, kama nitaendelea au nitafanya kazi tena sehemu nyingine. So it all depends.
Na ndoa ya Nay wa Mitego pia itakuwa imeshakamilika na hisi ndani baada ya miaka miwili, sio?
Ndoa gani? Ndoa gani?
Hiyo ambayo mnaipanga kimya kimya, si hatujui.
Hamna mambo ya ndoa. Utafungaje ndoa na mtu ambaye sio hata mpenzi wako? Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo naye sio mpenzi wako.
Sio mpenzi wangu, ni kitu Ni kitu ambacho kila siku nasema. Na sio mpenzi wangu, Nay ni mshikaji wangu, tunafanya kazi, bosi wangu. Kwa hiyo ukaribu wetu unatokana na kazi. Kwa hiyo watu wazoee tu hiyo hali.
Unahisi utakuwa mama bora kwa watoto wa Nay wa Mitego?
Ikitokea opportunity, I think I will be, kwa sababu I'm a woman, unajua. Mimi ni I'm a girl, naweza nikasema kwa sababu sijazaa sawa, lakini na kila msichana ana ndoto ya kuwa mama. Kwa hiyo yeah, I will nikipata opportunity.
Ukipata opportunity.
Yeah.
Opportunity ndio ushaipata hiyo, sasa unataka opportunity gani ngapi? Unataka nafasi ngapi wakati tayari ushapewa na Nay wa Mitego, baba chanja mwenyewe?
Hapana.
Na wewe ndio mama chanja, kuna nini tena?
Hapana, sio kweli. Sijapata bado opportunity. Ila nikipata, yeah.
Eh bana, nilikuwa na Nini official Nini kutoka hapa Free Nation, nimepiga naye story nyingi nyingi ambazo umezisikiliza hapa. Unaweza kumsikia kuhusu maisha pamoja na mziki wake ambao unaenda kwa sasa. Hii hapa inaitwa Jubon Online. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter vile vile. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Jubon Online.